Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2026, kesi yake Mheshimiwa Lissu imeweza kuendelea, ila kuna jambo ambalo limeweza kuvunja mioyo ya idadi kubwa ya Watanzania, na ningependa uweze kutizama kipande hichi cha video cha hali halisi iliyoweza kujiri huko mahakamani, ila itakuwa vema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video zetu. Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, idadi kubwa ya watu waliokuwa huko mahakamani wameweza kulilia kile anachozidi kukipitia Mheshimiwa TunduLissu, kwani sote tunafahamu kwamba haitakuwa na nia yoyote ile njema kwa yoyote yule kufurahia anachokipitia Mheshimiwa TunduLissu kwa madai ya kesi ya uhaini nchini Tanzania, kipindi na wakati ambapo serikali ya awamu ya pili, awamu ya sita muhula wa pili ikiendelea kuhudumu kwa ajili ya kuchaguliwa kurejea afisini kwa mara nyingine, kwani mtazamaji wangu, hivi sasa kila Mtanzania anaamini na kufahamu jinsi gani ambavyo serikali iliyoko madarakani hivi sasa iliweza kuhusika pakubwa kwa njia moja ama nyingine kwa Mheshimiwa TunduLissu kupitia kile anachozidi kukipitia leo hii, ambapo inaweza kudhihirisha wazi jinsi gani ambavyo chama tawala cha CCM kinazidi kufanya siasa mbaya dhidi ya wapinzani wake wanaozidi kuwakosoa siku baada ya siku. Mtazamaji wangu, hii hapa kwa mara nyingine pia inazidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo baadhi ya Watanzania wanazidi kupitia kipindi kigumu, ila wanahofu na kuzungumza wanachozidi kukipitia kutokana na kile ambacho kinazidi kufanywa na uongozi ulioko madarakani, hasa kwa viongozi wa ngazi za juu ambao idadi kubwa ya Watanzania kwa muda mrefu wamekuwa wakiwatazama na kuamini kila kile wamekuwa wakikifanya nchini Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, kesi yake Mheshimiwa Lissu kwa mwelekeo unaozidi kuelekea hivi sasa, tumeshuhudia jinsi gani ambavyo idadi kubwa ya watu waliokuwa wakisubiri aliyekuwa aweze kutoa ushahidi kwa mara nyingine ameweza kujitokeza. Hii hapa leo hii iliweza kuwa ni mshuhuda wa tano aliyeamini na kufahamu ya kwamba Mheshimiwa Lissu aliweza kuwa na nia ya uhaini nchini Tanzania. Leo hii ameweza kujitokeza na kuzungumzia swala hilo, ambapo sote tunafahamu jinsi gani ambavyo Mahakama Kuu hivi sasa kila kile inachozidi kukifanya ni ili Mheshimiwa Lissu aweze kuachiwa huru, jinsi ambavyo Mheshimiwa John Heche aliweza kudokeza na kueleza kwa njia moja ama nyingine. Kuna njama fiche inayozidi kupangwa na viongozi walioko madarakani ya kwamba maridhiano yanayozidi kuombwa nchini Tanzania, Mheshimiwa Lissu aweze kuwa miongoni mwa viongozi watakaoweza kuongoza maridhiano hayo, na ndipo ambapo kwa njia moja ama nyingine tunashuhudia Mahakama Kuu hivi sasa kuonekana kama kumpendelea Mheshimiwa TunduLissu. Sio kweli, bali ni agizo kuu ambalo limeweza kutolewa ama limeweza kuagizwa kutoka Ikulu iweze kufanyika hivyo ili Watanzania wengi waweze kuona uhuru wake Mheshimiwa Lissu upo karibu na ataweza kuibuka kuwa mshindi, na kipindi na wakati ambapo ataweza kuwa mshindi, basi moja kwa moja Mheshimiwa TunduLissu ataweza kuombwa ama kutokana na agizo atakaloweza kupewa kabla ya kuachiwa aweze kuongoza maridhiano ambayo idadi kubwa ya Watanzania wanaamini kwamba haitakuwa vyema kwake Mheshimiwa Lissu kuhusishwa kwa maridhiano ya aina yoyote ile, na ndipo ambapo kiongozi kama Mheshimiwa John Heche ambaye ni mwenyekiti msaidizi mshikililizi hivi sasa ameweza kuweka hadharani kwamba chama Chadema kitakuwa miongoni mwa vyama ambavyo havitaweza kushiriki maridhiano hayo, na pia John Heche mheshimiwa yeye binafsi ataweza kuwa miongoni mwa watu watakaokuwa wakiomba Mheshimiwa Lissu asiweze kukubali agizo la aina kama hiyo. Mtazamaji wangu, hii hapa inazidi kudhihirisha wazi jinsi gani ambavyo hivi sasa uongozi ulioko madarakani mbinu zote walizoweza kuzipanga kuja kuzitumia baada ya yale yote yaliyoweza kutokea wakati wa maandamano ya amani ya vijana Gen Z hayazidi kuingiliana, jambo ambalo linaweza kuathiri pakubwa viongozi hao walioko chini ya uongozi wa CCM, kwani mwisho siku, mtazamaji wangu, tunafahamu jinsi gani ambavyo mataifa ya kigeni hivi sasa yanazidi kuendeleza uchunguzi wao dhidi ya uongozi huo wa CCM. Hii hapa ikiwa dalili tosha jinsi gani ambavyo uongozi huu huenda ukaweza kuwa na mwisho mbaya, kwani sote tunafahamu kwamba swala la ukiukaji wa haki za binadamu ambao ni wananchi na ndio wenye nchi ambao wana nafasi ya kukuchagua kikatiba, na iwapo hawangependa waweze kukuchagua, wana haki na halali yao kutokuchagua wewe katika nafasi za kuwaongoza. Kwani mtazamaji wangu, mwisho siku uongozi lazima wananchi waweze kuridhia, na ndipo ambapo waweze kukuchagua kihalali na wataweza kukuheshimu, kukubaliana na wewe na hata kuamini kila kile utakachokuwa ukikizungumza ama kukihutubia katika taifa. Na ndipo ambapo mtazamaji wangu tumeshuhudia baada ya kurejea kikamilifu kwa kesi yake Mheshimiwa Lissu, tumeshuhudia jinsi gani ambavyo idadi kubwa ya watu waliomo ndani ya mahakama kumtambua Mheshimiwa TunduLissu kama rais. Mtazamaji wangu, hii hapa sio jambo hivi hivi, bali ni jambo lenye uzito linalozidi kuonyesha jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani hivi sasa uliweza kumwogopa Mheshimiwa Lissu katika siasa za mwaka 2025, ikidhihirisha wazi kwamba ushindi wa kihalali ungeweza kukabidhiwa Mheshimiwa TunduLissu, ambapo angeweza kufanikisha azma yake ya kuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania, na pia angeweza kuandika historia mpya nchini Tanzania ya kwamba chama cha muda mrefu ambacho ni CCM kwa sifa ya kutoa marais kimeweza kushindwa kutoa rais baada ya chama Chadema kutoa rais. Sote tunafahamu jinsi gani ambavyo Mheshimiwa HumphreyPolepole aliweza kuwa miongoni mwa watu na viongozi ambao waliweza kuona jinsi ambavyo chama cha CCM kitaweza kuanguka kisiasa kwa kumteua Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipoweza kuchukua fomu za urais, moja kwa moja ikidhihirisha jinsi gani ambavyo swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi, jambo ambalo liliweza kunyima Tanzania imani kwa uongozi huo kwa yale yote walioweza kuyatekeleza ili kupata ushindi ambao usingekuwa ni ushindi wao kama kweli wananchi wangeweza kupewa kile walichoweza kukitaji. Na ndipo ambapo hivi sasa tunazidi kushuhudia uongozi wao ukiumba, huku Mheshimiwa Lissu akiendelea kuonewa huruma zaidi na umaarufu wake na hata kupendwa zaidi na wananchi wa Tanzania, ijapokuwa kuna rais ambaye yupo madarakani na kuendelea kuongoza taifa kwa sababu ya kikatiba jinsi ambavyo ilikuwa imeweza kupangwa. Ila uhalali wote sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Lissu bado ni mpenzi wa wengi na hata kiongozi pendwa anayeaminiwa na hata idadi kubwa ya Tanzania kuwa na imani naye. Je, mtazamaji wangu, wewe mtizamo wako ni upi? Ni vyema wewe hapo kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila muhimu kabisa ni wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, share video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.